Sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana. Habari mtazamaji wa Maranatha TV Online, karibu katika kipindi maalum kabisa kutoka ndani ya kanisa jipya almaarufu kama EAGT City Center. Kanisa hili linaongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Linapatikana Kijichi, karibu kabisa na shule ya msingi Mihande, wilayani Temeke, jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Na msikilizaji, katika kipindi hiki maalum tunakwenda kuyatazama yale matendo makuu ambayo Mungu ametenda kupitia mtumishi wake Mchungaji Florian Josephat Katunzi. Kuna tukio kubwa kabisa ambalo limetendeka wiki hii katika ibada ambapo kuna mama mmoja utamwona kupitia hapa hapa Maranatha TV Online, alijiungamanisha na uganga ili aweze kujipatia fedha. Lakini Mchungaji Katunzi niko naye hapa, atakwenda kufafanua kuhusiana na tukio hili baada ya kuchoma moto uchawi na uganga uliokuwa unamwandama binti huyu katika eneo la uchumi ambapo wachawi walichukua fedha zake kwa njia ya uganga. Maelezo mengi kabisa umtayaona. Mchungaji Katunzi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Mchungaji Katunzi, hili tukio kwa mtazamaji anayetutazama anaweza kafikiri kiini macho, hili likoje mtumishi wa Mungu?
Kwa sababu aliyeongea ni mtu mzima, sisi kwetu haiwezi kuwa kiini macho, kwa sababu huyu alipokuja alinieleza mwenyewe kwamba amepatwa na matatizo, na of course alikuja na mama yake. Mama yake ni mtu mzima, akiwa anaogopa sana kwa sababu ya mambo yaliyomkuta. Lakini tukio zima ni kwamba alipatwa na wanaume wawili ambao walimueleza kwamba kwenye biashara yake kuna chuma ulete. Kwa wao wakamwambia wana uwezo wa kuiondoa chuma ulete na kumrudishia pesa zote ambazo sasa kwenye biashara yake ya Tigo Pesa na M-Pesa zimeshachukuliwa. Kwa jambo la msingi ambalo huyu dada alifanyiwa ni swala la uganga, ushirikina. Lakini ushirikina huu ukiuangalia, mimi naona ni wa kimazingaombwe zaidi, kwa sababu walimpeleka kwenye mbuyu pale baharini Kijichi. Mbuyu ule ukaongea. Kwa hali ya kawaida, hata we mwanadamu unafika kwenye mti unaongea, hata ubishi wenyewe nafikiri kama unao unaisha. Lakini la pili ambalo alifanyiwa ni kwamba kwenye mbuyu walikuta sanduku la bati, lakini inaonekana hawa jamaa wajanja walikuwa wameshalipeleka sanduku wakaliweka sanduku lile. Sasa ndo wanaomba huyo Mungu anayepatikana kwenye mbuyu aachie pesa. Yeye akiwa na shilingi 2000 akaweka shilingi 2000, sanduku lile lote likajaa hela milioni 500. Sasa kuona hela, dada naye anatafuta hela, kwa nafikiri kwa hali ya kawaida alishangaa na akajua kwa hali ya kawaida ameshatoka, hana shida. Kwa jambo baya ambalo lilifanyika pale ni tendo sasa ambalo yeye akaambiwa sasa, kwa sababu una hela nyingine ambazo unazitumia kama mtaji, zile ni hela chafu, unatakiwa utumie hizi ambazo zimetokana majini, kwa inabidi zile uzitoe. Ikabidi atoe, jumla ikawa milioni 2. Sanduku ile likabebwa likapelekwa nyumbani kwake. Kwa hiyo akaanza kufanya biashara sasa, ambacho walimwambia kwamba asifungue hiyo biashara, ilo sanduku, hela atakuwa anapata kadi anavyouza vocha, anavyofanya transaction za nini. Lakini kadi siku zilivyokuwa zinakucha, Akaanza kuona hawa jamaa sio wenyewe, wakawa wanaendelea kumuomba hela wakati yeye hajapata hela. Chini ya kitanda sanduku siliguse. Na kweli ameongea na mbuyu. Kwa hali ya kawaida utafuata masharti, lakini tunachotaka kujifunza pale ama kuangalia, huyu dada akaendelea kuchomolewa hela mpaka zikafika 2,500,000. Kitisho kikubwa kwamba kama hautatupa pesa mtoto wako tutamuua. Ana mtoto mmoja. Kwa naye kwa sababu anampenda mtoto, kwa hiyo akachanganyikiwa, ikabidi akimbilie kwa mama yake mzazi. Mama yake mzazi ndiye akamleta kwangu. Kwa unaweza ukaiona kwamba hawa jamaa ni wahuni, lakini bado wanadhalilisha watu, wanawaibia fedha na bado wanawaingilia watu pia kwa mfumo huo huo kwamba wanawekea dawa, wanaondolea mikosi na nini ili wapate kuolewa. Lakini dunia hii ina mambo mengi sana. Kwa hiyo ashukuriwe Mungu kwamba Yesu tunayemhubiri anafanya waliolemewa na mizigo wakimbilie kwake. Kwa walipokimbilia kwetu na sisi tumewapokea, tumefanya maombi, tumechoma hiyo. Nafikiri umeona sanduku limejaa makaratasi, ndio yaliyogeuka. Nafikiri nimekumbuka habari ya mazingaombwe ya primary kule, mtu anakuja na mfuko hauna karanga, baada ya muda mnagawiwa karanga chumba kizima. Kwa hiyo elewe, nafikiri alipigwa mazingaombwe tu. Kwa hiyo hilo jambo ambalo lilifanywa ni la kitapeli, lakini utapeli wa kutumia viini macho, na utapeli huo upo. Sasa mfano nakwenda kanisani, mchungaji naye hao wanaojiitaga mitume hao na wenyewe wana viini macho hivi hivi. Kuna mchungaji anageuza maji kuwa soda, watu wanakunywa. Ni haya haya tu.
Mchungaji Katunzi, hebu tusaidie hili lina maana gani? Kwa sababu kwa maelezo yake amesema wakati alikuja kanisani akiwa anazungumza na wewe, wale waganga waliomfanyia hayo mambo wakampigia simu lakini hakupokea. Baadaye akawasiliana na mganga akaambia kuna shida gani, lakini anatoka damu masikioni na puani. Hii ina ishara gani au inamaanisha nini?
Jambo kubwa lolote, maana yake farume mbili zinapigana. Sisi tunapomhubiri tunamhubiri Yesu, na Yesu ana nguvu. Kwa tendo hili la yeye kukimbilia kanisani na sanduku la mganga, mganga hawezi kuwa salama. Tumechoma, tuliyoyachoma yamechomeka, kwa sababu wao si kwamba ni wajinga, wanaufahamu na wana vitu wanavifanya, na vile vitu ndivyo vinavyofanya wao watapeli watu. Lakini mwisho wao, maadamu wameletwa kwa Yesu, wameshtakiwa kwa Mungu. Zaburi 35 anasema Mungu, teta nao wanaotuteta, pigana nao wanaopigana nasi. Kwa ina maana kwamba kwa tendo hili Mungu ameingilia kati, mapigano yameanza, lazima watapigwa na watashindwa. Dada atakuwa salama kwa sababu alikuwa ameshamfanya mateka, sasa amewekwa huru kwa Yesu. Sasa mtu anapofunguliwa, yule aliyekuzuru lazima naye azulike. Ndivyo Mungu anavyofanya.
Lakini na imani katika jamii yetu ya Kitanzania kuna watu wengi wanapitia kwenye mambo kama haya. Nini wito wako kama mtumishi wa Mungu?
Wito wangu la kwanza, Biblia inasema utaua pamoja na kulizika ni faida kubwa. Sasa kuna watu wengi kwenye biashara hizi hawajalizika, hata kama anapata anataka apate kingi, mwisho tunaishia kupoteza fedha. Lakini la pili, Yesu huyu anaweza kumtajirisha mtu kama mtu akiamua kumfata Yesu. Leo dada kaja, tumemuombea, manake biashara yake inaenda kuanza upya chini ya mkono wa Mungu. Kwa nami niwaombe wale ambao bado wanategemea kwamba watapata utajiri kutoka kwa waganga, nataka niwaeleze Mithali 8:17-21. Biblia inaeleza utajiri udumuo unatoka kwa Mungu, hautoki kwa mganga. Sasa huyu aliona utajiri wa muda milioni 500, leo ana milioni 500 na makaratasi. Na wengi wanaofanya sasa, mfano unaenda kwa mtu anakuambia toa mwanao, umeshamtoa mtoto, unaambulia karatasi. Si jambo la aibu? Kwa watu wengine wametoa mpaka watoto wao, lakini mwisho nakuta kwamba hakuna walichokipata. Ni ubatili mtupu na kujilisha upepo. Kwa mimi ambacho nashauri watu waje kwa Yesu, kuna maombezi, waombewe, waende wakafanye biashara.
Mtazamaji, ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi akitoa ufafanuzi kuhusiana na tukio hilo, na imani kuna mengi umejifunza. Mimi nichukue fursa hii kukukaribisha sana ndani ya kanisa jipya kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi, ni maeneo ya Mtoni Kijichi wilayani Temeke jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Karibu sana msikilizaji, lakini pia unaweza ukawasiliana na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi kupitia 0718 26 7171, 0718 26 71 71, lakini pia 0754 36 78 26, 0754 36 78 26. Asante na kwaheri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea, Bwana asifiwe. Dada sio mwenyeji sana kwetu, lakini siku ya Jumanne alikuja. Sema amina. Alikuwa na shida. So kwa sababu ni mtu mzima, aeleze shida yake alafu tufanye maombi. Karibu.
Mimi nafanya biashara ya Tigo Pesa. Kuna mtu alikuja pale ofisini kwangu akaniambia, hapa kwenye biashara yako kuna chuma ulete. Kuna siku nyingine unafanya biashara ile unapata wewe, siku nyingine wanachukua wao. Mimi naweza nikakupa dawa ukazuia au chuma ulete. Basi akaenda akaniletea dawa, akaniambia nimpe 30,000. Baada ya hapo akaniambia hivi, kuna dawa nyingine natakiwa uje kufanya nyumbani. Tuna ofisi yetu. Nikaenda, akaniambia hivi, hizo hela zako ambazo watu wanazichukua kila siku tuna uwezo wa kukurudishia. Zikarudi zote. Nikamwambia sawa. Akasema sisi hizo hela huwaga tunazirudishaga mtoni au baharini. Na huo muda ambao tutaenda kuzichukua hizo hela zako itakuwa ni saa 12 jioni. Nikaenda jioni ile akaniambia nifunge, tukaenda. Akaniambia hivi, utaona hela zako zote zikirudi ambazo walizokuwa nachukua. Tukaenda baharini, ilikuwa ni Kijichi, saa 12. Akaniambia kwamba tulivyofika kule, akaniambia tuzunguke mbuyu. Tukazunguka. Tukazunguka. Tumaliza kuzunguka ule mbuyu ukaanza kuongea.
Mwambie vizuri, mbuyu ukaongea.
Mbuyu ukaongea. Ukasema naitwa nani? Nikasema naitwa Jane. Akaniambia hivi, unajua Mungu kwa duniani ameumba watu wangapi? Yule mkaka akaniambia hivi, mjibu mwambie vitu vingi, viumbe vingi. Nikamwambia. Akaniambia hivi, mara kwanza unafanya kazi gani? Nikamwambia nilikuwa nafanya kazi ya usafi kwenye makampuni. Akaniambia hivi, umeibiwa hela zako nyingi sana. Hapo una shilingi ngapi? Nikamwambia na shilingi 2000. Akaniambia chukua 2000 afu nenda kachukue sanduku lile pale. Itumbukize humo hiyo hela. Nikaitumbukiza afu akaniambia lifunike. Nikalifunika. Hivyo lifunika kuja kulifunua likawa limejaa hela.
Hili sanduku lilitoka wapi?
Tulilikuta pale pale.
Kwenye mbuyu. Bwana asifiwe. Mnamsikia vizuri, mnamuelewa eh? Alienda Kijichi pale baharini, tunapoenda kubatiza kuna mbuyu mingi pale. Kwa hiyo akafika kwenye mbuyu, mbuyu ukaongea. Lakini ile sanduku alilikuta pale kwenye mbuyu. Tunaelewana mpaka hapo eh? Lakini yeye alikuwa anaongea na mbuyu saa 12 jioni, mbuyu unaongea, shughuli hiyo. Karibu.
Tulipofunua zikawa zimejaa hela. Akaniambia hizi ndio hela zako ulizoibiwa.
Kwa hiyo 2000 uliiweka humu.
Ndio.
Baada ya muda,
Bado tukaambiwa tulifunike. Tulivyolifunua hela zikawa zimejaa.
baada ya kujaa hela,
Akaniambia msingi wako wa biashara ni shilingi ngapi?
ndio.
Nikamwambia mimi naendesha msingi wa milioni 2.
Ndio.
Akaniambia hivi, nenda kazilete hizo hela tuziweke humu ili zisiwe na masharti. Yaani tuchanganye hela ambazo zimeshikwa na binadamu. Yaani tuchanganye na hizi ili zisiwe na masharti. Baada hapo akaniambia nende nikanunue begi.
Kwa hiyo milioni 2 ukaenda kuzichukua. Zilikuwa wapi?
Akaniambia nende
Wewe usitende pole pole. Zilikuwa wapi milioni 2?
nyumbani.
Mnaelewa vizuri eh? Akaenda nyumbani, mwanzoni alikuwa na 2000, alipoiweka humu, bado zimo nini?
Haleluya. Fungua nazo nani? Fungua nazo.
Funguo sina.
Haya, tutalivunja hapa hapa. Sema tunavunja kwa jina la Yesu. Nasema tunalivunja kwa jina la Yesu. Sanduku hili tulilifuata Jumanne kwa sababu alikuja anatetemeka kweli. Alikuja na mama yake, mtu mzima. Sasa nikaona nikienda bila kutumia akili hapa hawatarara hawa. Nikamwambia mchungaji Prima, akaondoka nao, akaenda akaubeba msanduku akauleta hapa. Haya, endelea kidogo. Baada ya kujaa na ukawapa milioni 2 wakafanyaje?
Wakasema hivi kanunue begi ili tuweze kubebea hizo hela.
Ndio.
Nikaenda nikanunua, nilipojua akasema hizi begi dogo, kwa maana itabidi hizi hela tuzipunguze.
Ndio.
Wakazipunguza zikawa zimebakia nusu. Akasema bado hili begi ni dogo, inabidi mbebe ile sanduku hivyo hivyo muondoke nalo.
Kwa hela nyingine ikatiwa kwenye begi, nyingine ikabaki kwenye sanduku.
Begi tuliliacha, tuliondoka na sanduku tu.
Kwa sanduku lilikuwa full rote. Full hela.
Ndio.
Uliziona kabisa za aina gani?
Ndio. 10,000 10,000.
10,000. Ukaambiwa ni shilingi ngapi jumla?
Akaniambia milioni 500.
Milioni 500. Do. Haya. Wewe umewapa milioni 2, wao wanakupa milioni 500. Si ndio? Dada, wewe ulitoa milioni 2 na 30 sasa pale, maana 30 ya kwanza 2,000 alafu milioni 2.
Ndio. Hiyo sasa ilikuwa kwenye hiyo milioni 2.
Okay, kwa hiyo jumla ukapata milioni 500. Baadaye ikawaje?
Ndio tukaondoka nalo, akaniambia ukifika nyumbani usilifungue, liweke chini ya kitanda.
Kwa hiyo ndio kaenda kuliweka chini ya kitanda.
Akaniambia usilifungue.
Kwa chini ya kitanda ili sanduku limekaa muda gani?
Tutakuja mpaka ile siku na ilikuwa siku ya Jumamosi.
Kwa ulifanywa uganga Jumamosi, kanisani umekuja Jumanne?
Maana wiki moja.
Baada ya wiki moja. Okay.
Nikaleka kule, akaniambia kwamba usilifungue. Tutakuja kulifungua sisi wenyewe. Maana baada ya hapo akaniambia kwamba niwe natuma hela kwa ajili ya kuzipunguza makali ya hizo hela.
Ukatuma,
Nikawa natuma, akaniambia kwamba yani maana alikuwa ananiambia kwamba nitume hizo hela. Tutumie hizo hela maana kama usipotuma tutamuua mtoto wako.
kwa wakasema usipowatumia hela. Sasa hela wewe ulikuwa unapata wapi? Kwenye Tigo Pesa au kwenye sanduku?
Maana nilikuwa nakopa.
Maana akaanza kukopa sasa, anawatumia hela ili wasije wakamuua mwanae. Mnaelewa vizuri hapo eh? Unaelewa vizuri? Baadaye ikawaje?
Sasa ilikuwa siku ya Jumatano jioni. Akaniambia natakiwa leo tuje kulifungua ile sanduku jioni. Akaniambia inabidi utume kiasi cha shilingi 350,000.
350,000. Ndio. Kwa ukatuma.
Nikatuma, akasema chagua mawili. Utume 350,000 au utumue mtoto wako.
Kwa ukatuma 350.
Nikatuma 350,000.
Mwanao yuko wapi? Umekuja naye?
Mtoto wangu akai huku.
Okay.
Nikatumia, baada hapo akaniambia hivi basi subiri mimi nitakuja kulifungua jioni. Nikamwambia haya. Kufika jioni nikawa napiga simu yake haipokelewi. Ndipo nilipotoka nyumbani nikaenda hapo nyumbani kwa mama.
Ndio. Kwa hiyo baadaye, kwa nini umekuja kanisani?
Toke kwenye maagano.
Maagano. Nataka utoke. Kwani umeagana nini hapo?
Sijajua. Juu.
Bwana asifiwe. Lakini hoja ya msingi, huyu ameziona hela humu ndani. Sasa naomba aje mtu mmoja tuvunje hapa, tuangalie zimo 500 humu. Haya, kuna nini humu ndani? Toa tu vyote vilivyomo. Unaona 500 milioni hizo. Kuna magazeti ya Kichina hapa, Kingston sio nani. Waonyeshe watu tu, labda kuna milioni 500 humo ndani. Wapendwa, wapendwa, mnaona? Jumla amekuchukulia milioni ngapi?
2,500,000.
Milioni 2,500,000 Amewapa waganga ili wampandishe ngazi. Maana wenyewe wanapandisha watu ngazi wale. Lakini unaona alichofanyiwa, kapewa sanduku ina milioni 500, ni magazeti tu. Tunaelewana wapendwa eh? Kweli mbuyu umeongea, sarakasi za hela zikafanyika, kaona kwa macho, chini macho. Sanduku likabebwa likawekwa chini ya kitanda. Sanduku tumelileta sasa, hakuna hela, kuna magazeti, si waliyapata wapi? Naona mapya yote ya Kichina. Halafu baada ya kuleta sanduku amekwambiaje?
Mwisho jana amenipigia simu.
Alikupigia?
Wakati niko hapa kanisani akaniambia, dada, pokea simu yangu kuna tatizo. Mimi ndo kama nikampigia nikamwambia kuna tatizo gani? Akaniambia wakati niko nyumbani anasema damu zilikuwa zinamtoka masikioni. Nikamwambia haya, pole.
Hawasikii. Ongea tena.
Alinipigia simu wakati niko hapa kanisani nikaa sijapokea. Baadaye akanitumia message akaniambia, dada, pokea simu yangu na matatizo. Nilipotoka hapa nikampigia nikamuuliza na matatizo gani? Akaniambia hivi damu zilikuwa zinatoka puani na masikioni.
Jana huyu alihudhuria ibada, tukafanya maombi juu yake. Of course mimi sikunoti kama alikuwepo. Kwa hiyo baada ya ibada nikaa nimemuuliza Primo, yule mtu amekuja? Lakini nikaa nimemwambia jana wamfuatilie, wamwambie afike. Na leo kafika. Milioni 500 ndio hizo. Yesu ni Bwana. Kwa hiyo ameibiwa kwa uganga. Lakini maadamu alikwenda mwenyewe akawakabidhi hela, maana yake kwa njia moja nyingine alikubali kuungana na Mungu wao wa Mazingaombwe. Leo amekuja kwa Yesu. Jambo la kwanza aokoke. Jambo la pili tumuombee Mungu ampandishe ngazi. Inua mikono yako. Rudia maneno haya. Sema, e Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
mimi ni mwenye dhambi.
mimi ni mwenye dhambi.
Leo nimeamua kuokoka.
Leo nimeamua kuokoka.
Na achana na maagano yote ya kishetani.
Na achana na maagano yote ya kishetani, agano la mizimu, agano la uganga, agano la uganga.
Agano la mizimu, agano la uganga, agano la uganga. Leo nalibatilisha.
Leo nalibatilisha.
Kila sanduku la mapepo, sanduku la ufukara, sanduku la chuma ulete, walionibebesha kuiba pesa yangu, leo nakatilia mbali kila agano, agano la mauti, agano la uchawi, agano la damu.
Kila sanduku la mapepo, sanduku la ufukara, sanduku la chuma ulete, walilonibebesha kuiba pesa yangu, leo nakatilia mbali kila agano, agano la mauti, agano la uchawi, agano la damu.
Ee Bwana Yesu, nalikatilia mbali.
Ee Bwana Yesu, nalikatilia mbali.
Leo nimeukataa we shetani na we mizimu na matambiko na uchawi.
Leo nimemkataa huyu shetani na hiyo mizimu na matambiko na uchawi.
Bwana Yesu, naomba uniinue, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Bwana Yesu, naomba uniinue, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
Na leo nateketeza kila uchawi uliofanywa juu yangu.
Na leo nateketeza kila uchawi uliofanywa juu yangu.
Bwana Yesu, moto wako uwake sasa, uwake sasa.
Bwana Yesu, moto wako uwake sasa, uwake sasa.
Kila aliyeniibia na mkaba aitapike pesa yangu, atapike uzao wangu.
Kila aliyeniibia na mkaba aitapike pesa yangu, atapike uzao wangu.
Kila agano walioliweka ili kutaka kuua mwanangu, leo mwanangu ninamleta madhabahuni pako, hata kufa bali ataishi.
Kila agano waliloliweka ili kutaka kuua mwanangu, leo mwanangu ninamleta madhabahuni pako, hata kufa bali ataishi.
We mbuyu na kukataa, toka kwa jina la Yesu.
We mbuyu, na kukataa, toka kwa jina la Yesu.
Inua mikono yako niombe. Wewe uliyefanyiwa uganga, ulienda baharini kwenye mbuyu na ukaongea na mizimu kwa ajili ya utajiri. Bwana kama alivyojiungamanisha huko, leo amekuja kwako, nami nafuta agano la kimizimu. Walikuwekea mzimu, walikuwekea joka, uliwekewa alama zao za kufisha. Toka pepo chuma ulete. Bwana, namuinua mwanamke huyu, nainua na uzao wake, hata kufa bali ataishi. Na mikono yake hii alitoa fedha akaweka kwa waganga. Mikono hii inarudisha fedha yake teule. Kama alivyokubali leo, Mungu ukamtajirishe. Pesa aliwakabidhi wakamtapeli waganga wa kienyeji. Nami nageuza moto tunapokwenda kuteketeza hili sanduku na haya yaliyomo ndani, kule walipo na wao wakateketee. Mizimu yao ikateketee, uchawi wao ukateketee, uganga wao ukateketee. Kuanzia leo hawataliona jua wala mwezi. Ninawashusha kuzimu, waaibike na wafedheheshwe wote waliokamata fedha. Inua mikono yako juu, kule nyuma, inua mikono. Kuna mtu mwingine na wewe ulienda kwa mganga, akwambia anakufanyia dawa, anakupa hela, na tangu umpe sadaka zako hizo hujakamata chochote. Nami naiapisha nguvu inayokamata mikono yako. Umenyang'anywa fedha kwenye mikono, na hiyo mikono yako leo nairejeshea fedha. Naweka fedha tena kwenye mikono yako, naweka fedha tena kwenye biashara yako, naweka fedha tena kwenye maisha yako. Kila uganga na uchawi uliofanywa juu yako, kwenye mizimu, kwenye matambiko na makafara, leo Mungu anaweka mafuta juu yako, hautashikiliwa tena. Maisha yako dada yabadilishwe yawe mapya, na Bwana kuondolea agano lililoingia la ndoa. Bwana akupe ndoa takatifu. Mkono wa adui uondoke kwako, mkono wa Yesu ukasimame na wewe. Rehema za Mungu, baraka za Mungu naziachilia kwa kanisa lote, wote tuseme amina. Haya, ama karatasi ya kusanye, weka pale, piga moto. Bwana Yesu, tunateketeza uchawi na uganga ambao ulifanywa kwenye sanduku hili. Waliegeuza makaratasi haya yakawa hela. Nasi leo tunachoma makaratasi haya kama sehemu ya kuteketeza uganga, sawa sawa na Matendo ya Mitume 19:19. Bwana ulisema watu waliotumia vitu vya uganga walivileta vikachomwa moto. Kwa jina la Yesu tunateketeza kila uchawi uliokuwa umekusudiwa juu ya huyu mwanamke na ukashindwa. Bwana, tunawateketeza wachawi na uchawi wao kama alivyofanya uganga na mazingaombwe. Bwana, wachome moto, wachome moto, wachomeke na uchawi wao na manuizo yao na matambiko yao, kwa jina la Yesu. Na sanduku lao hilo hilo la kichawi tunateketeza. Hakuna uganga tena kusimama juu yetu na juu ya mwanamke huyu. Biashara yake itainuka, hataibiwa tena wala fedha yake kuchukuliwa. Amen.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.